Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia msanii Lavalava tayari amekwisha ondoka katika record label ya WCB Wasafi, na msanii Diamond Platnumz swala hilo aliweza kulithibitisha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuulizwa na waandishi wa habari katika moja ya interview yake ambayo aliifanya pale Hyatt Regency. Maana Diamond Platnumz aliweza kuthibitisha waziwazi kwamba Lavalava amekwisha ondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi na hakuna chochote ambacho amechajiwa, yani malipo yoyote labda ya kuondoka katika record label hiyo. Na Lavalava mkataba wake tayari ulikuwa umefika mwisho, yani muda wake ulikwisha, sio kama yeye aliamua kuvunja mkataba, hapana. Lavalava muda wake wa kukaa katika record label ya WCB Wasafi tayari ulikwisha fika mwisho wake. Sasa msanii Harmonize bana, siku ya leo ameweza kuongea mambo ambayo yanashangaza sana, lakini pia watu wengi wameshangaa kusikia ni nini ambacho Harmonize amekizungumza. Wengi tunafahamu msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ana ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz, na amekuwa ni msanii ambaye anapenda sana kushindana kwenye mitandao ya kijamii na msanii Diamond Platnumz, na ndio maana basi Harmonize alipokuwa na ugomvi na msanii wake Ibra, baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana kama vile ameingilia hivi, Harmonize alipanic sana na kuanza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond bana alikuwa anatembelea upepo wake hivi. Sasa Harmonize ameamua kuzungumzia ili swala la Lavalava kwa mara ya kwanza. Kwanza kabisa Harmonize ameweza kuposti video ambayo video hiyo akiwa anazungumza. Sio mara ya kwanza kumuona Harmonize anaposti video akiwa anazungumzia jambo fulani. Hii ni mara kwa mara, yani hili swala limekuwa likijirudia sana kwa msanii Harmonize, ni kawaida yake. Sasa akawa anazungumzia hili swala la Lavalava, akawa anadai kwamba kuna siri kubwa sana kati ya msanii Diamond pamoja na Lavalava, kwa sababu tunafahamu Harmonize na yeye aliwahi kuwa katika record label ya WCB Wasafi, hivyo anafahamu mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa Harmonize akawa anadai kwamba Lavalava ni msanii mzuri sana, kwani ni msanii ambaye katika kazi yake ya sanaa basi anamtegemea sana Mwenyezi Mungu na anamshirikisha kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na wasanii wengine bana wamekwisha zoea kutumia mambo ya uganga, mambo ya uchawi, ili mradi tu nyota zao ziweze kung'aa na miziki yao iweze kufika mbali zaidi. Sasa Harmonize akawa anamzungumzia Lavalava na kudai kwamba ni msanii mzuri sana ambaye ameshika dini, lakini kitu ambacho kimemsababisha Lavalava asiwe kipenzi cha bosi wake Diamond, basi Lavalava yeye hakubaliani kabisa na mambo ya kishirikina wala ya kichawi, kwa sababu unaambiwa msanii Diamond Platnumz anapoona msanii wake katika record label yake ya WCB Wasafi hafanyi vizuri, lakini pia ni kama vile mashabiki wamemsusa hivi, kwa sababu ukiangalia Lavalava namna ya uimbaji wake, lakini pia namna ambavyo alikuwa katika record label ya WCB, unaweza kusema alikuwa kama vile yupo nje ya record label hiyo, kwa sababu wasanii wengi ambao wapo katika record label ya WCB bana ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia msanii Diamond anawaboost kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Harmonize anakuambia baada tu ya Diamond kuona Lavalava ni kama vile mziki wake hausikilizwi kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni kama vile mashabiki wamemsusa hivi, yani Lavalava ahiti kama msanii ni kama vile mtu wa kawaida hivi. Sasa Diamond akamshirikisha Lavalava swala zima la kwenda kwa waganga, ili mradi tu Lavalava nyota yake na yeye iweze kung'aa. Sasa Harmonize anakuambia baada tu ya Diamond kumshirikisha Lavalava lile swala, unaambiwa Lavalava aligoma moja kwa moja, kwa sababu yeye ni msanii wa pekee sana ambaye ameshika dini, na unaweza kuona mara kadhaa Lavalava amekuwa akisoma yani akisoma hizi Kurani na kujirekodi na kupost kwenye mitandao ya kijamii kwenye mwezi mtukufu na siku zozote. Lavalava yeye ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya dini. Sasa haya mambo ya kimziki yameingiaje ingiaje bana, sisi hatufahamu, kwa sababu anaonekana ni kijana ambaye ametoka katika familia ambayo imeshika sana dini. Sasa Harmonize anakuambia baada tu ya Lavalava kugoma moja kwa moja kushirikiana na msanii Diamond Platnumz kwenda kwa waganga ili mradi nyota yake na yeye ing'ae, basi Diamond Platnumz hapo hapo akamwacha Lavalava hivi, na ndio maana unaweza kuona wasanii ambao wapo katika record label ya WCB wanafanya vizuri, lakini Lavalava alikuwa hafanyi vizuri. Ni msanii ambaye aliamua kujikataa na aliamua kukaa pembeni na kuamua kufanya mziki bana, kama Mwenyezi Mungu atabariki basi mziki wake utaenda mbele, lakini kama haijawa riziki basi haijawa riziki. Lavalava ni msanii ambaye anakubaliana na matokeo moja kwa moja na wala hawezi kabisa kubishana na matokeo. Sasa msanii Harmonize anakuambia hiyo ni siri kubwa sana Wasanii wengi ambao wapo katika record label ya WCB wanaifahamu, kwani Diamond Platnumz anapoona tu haufanyi vizuri basi ni lazima tu atakupeleka kwa mganga wake, ili mradi tu uweze kufanya vizuri. Na hiyo ni siri kubwa sana ambayo hatulikuwa hatuifahamu, na msanii Harmonize ameamua kuifichua kwa mara nyingine tena, kuonesha waziwazi kwamba msanii Diamond anatumia kitu gani ili mradi tu kuendesha record label yake ya WCB Wasafi, lakini pia kuendeleza mziki wake kwa ujumla. Lakini pia tunakumbuka ile kauli ambayo Diamond Platnumz alimwambia msanii Harmonize baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, alimwambia huniwezi kiuchawi, kifedha wala kiserikali. Sasa unaweza kuona kwa namna fulani haya maneno ambayo msanii Harmonize ameyazungumza kuhusiana kwamba Diamond Platnumz ana mambo ya kishirikina na mambo ya kwenda sana kwa waganga, huenda haya maneno yakawa na ukweli ndani yake, kwa sababu kwa namna fulani hivi msanii Diamond Platnumz amekuwa akizungumza mara kwa mara, lakini pia akiwa amekuwa akionyesha kwa vitendo ni kwa namna gani yeye anapenda mambo ya kishirikina na wala hapendi mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Harmonize kuonesha waziwazi ni kwa namna gani Lavalava alipitia kipindi kigumu sana katika record label ya WCB Wasafi, na hata yeye kuwa nje ya record label hiyo huenda akapotea kimziki, lakini tunaweza kusema amemheshimisha Mungu wake na kuonesha ni kwa namna gani hawezi kushirikiana katika haya mambo ya kishirikina ambayo alitakiwa kuyafanya ili mradi tu nyota yake iweze kung'aa. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.